Leta hapa. Nilikuona upo katikati ya matuta matano, moja, mbili, tatu, nne, tano, na nikakuona hapo unapolala unajitahidi kujichomoa, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kuna watu wengi wamekuja, sijaona idadi yao, wana kitu kama sanda, wanakuvisha sanda, na hili sanda ni sanda jekundu. Baadaye unataka kuchomoka, imeshindikana, umetaka kuchomoka, imeshindikana. Alafu nikaona wamekubeba moja kwa moja na wameingia na wewe kwenye pango, na kwenye pango kule naona giza nene, naona giza nene. Lakini cha ajabu, wakati wanajaribu kukuvisha ili sanda jekundu, ninaona haya matuta matano, kuna upepo unakuja. Huu upepo ukivuma inayatikisa matuta, yanakongana, alafu yanaachana, yanakongana, alafu yanaachana. Kisha nikamuuliza Mungu, nini manake haya matuta matano? Mungu akaniambia matuta matano ni watoto watano walioko kwenye familia yako. Mko watoto wangapi kwenu?
Tuko watano wa kiume tupo.
Yes, sniper. Prophesy. Na kati ya watoto watano, kati ya watoto watano hamuelewani.
Kweli.
Naona machafuko kwako, naona machafuko kwa yule, naona machafuko kwa yule, naona machafuko kwa wazazi. Hii ni familia iliyopigwa, hii ni familia iliyopigwa. Moja, mbili, tatu. Kati ya watoto watano na kuona namba tatu. Wewe ni mzaliwa ngapi?
Watatu.
Kuna mtu mmoja anaweza. Na Mungu ananichukua tena sasa, ananichukua tena katikati ya matuta haya matano. Mara ghafla nashtukia tuta moja linakuja linachukuliwa na upepo, ka linaenda, la pili ka limeenda, la tatu ka limeenda, la nne ka limeenda, la tano ka. Kisha nimejiuliza, namuuliza Mungu, Mungu nini maana yake? Mbona haya matuta yanachukuliwa na upepo? Mungu akaniambia kwamba umekuwa unaingia kwenye ndoa, ta ndoa inaenda, ta ndoa mpaka mara tano. Baba, umeoa mara ngapi?
Zaidi mara tano.
Umeoa mara ngapi?
Mara tano.
Mara tano.
Ndio.
Mara tano. Umekuwa na vita kwenye eneo la uchumi, umekuwa na vita kwenye eneo la familia, umekuwa na vita kwenye eneo la hatima yako. Wewe ni mtu mwenye nguvu sana na una uwezo wa kumsaidia mtu yeyote, una roho nzuri sana, lakini watu wamegeuka, hata ndugu zako, hata marafiki zako, hata wake zako. Kisha Mungu ananiambia, nasikia jina Juliet. Juliet ni nani?
Ndio, ni mwanamke ambaye alikuwa jeshini huyu.
Juliet ni nani?
Ni mwanamke ambaye alipata jeshini.
Labda wewe na mimi tunafahamiana.
Hapana.
Nasikia jina Edina. Edina ni nani?
Elini mwanamke alifunga naye ndoa.
Oh, kuna mtu mmoja tu. Nasikia jina Lea. Lea ni nani?
Lea ni mke ambaye ninaye sasa hivi.
Mko naye sasa hivi. Nasikia jina Neema. Neema ni nani?
Neema ni mwanamke ambaye baada ya Lea.
Nasikia jina Nuru. Nuru ni nani?
Nuru ni mke niliyezaa naye.
Oh, kuna mtu mmoja tu. Baba ameniambia nyota yako wameweka kwenye pango, lakini wewe katikati ya watoto hao watano umewekwa wewe uweze kuinua familia yako. Mungu amekuweka uweze kuinua familia yako, lakini madhabahu za kwenu, madhabahu za upande wa babako, madhabahu za upande wa mamako, nani huko Mtwara, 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 Mtwara kuna nani?
Mama mzazi anatokea huko.
Nani?
Mama mzazi
Mama mzazi anatokea Mtwara. Gonga mkono wangu. Moja, mbili, tatu, nne, tano. George, George ni nani?
ndio mimi hapa.
Hakuna mtu mmoja anarudia. Am I communicating to somebody? Yes. Nasikia jina Danford. Danford nani?
Kaka yangu mimi.
Kuna mtu mmoja ameanza kunirudia. Naona jina Evans. Evans nani?
Mdogo wangu mimi.
Nao kuna mtu mmoja. Nasikia jina Fernandez. Fernandez nani?
Mdogo wangu mimi.
Kuna mtu mmoja atakuelewa. Baba ananiambia nikutoe kwenye mapango, na kuanzia leo nakutoa kwenye mapango, unakwenda kuinua nyumba ya babako katika jina la Yesu. Maana Mungu anaachilia nguvu ya hekima na ufahamu na busara na nguvu ya uchumi. Na wewe umeshangilia, pokea hiyo